Kuna kabaridi watu wangu, karibu kwa hii segment ya pili. Leo ni mbio mbio tu kidogo tu kidogo tu mbio mbio, sawa? So leo hapa niko Kings Park, Kings Park Perth. Hii ndio inaitwanga Uhuru Park ya Perth, eh. Hii ndio Wakenya wanaletanga watu hapa sana sana, eh. Utaona familia wako hapa na pale, eh. Wakenya wanaleta tu hapo familia, wanakula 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 vitu smart, eh. So nilikuwa nimewachia wapi last time before? Yeah, nikikuja Australia. Kwanza acha niwaambie tu ukweli watu wangu. Nikikuja Australia nilikuwa 56 kilos. Mtoto wa mtu alikuja Australia kama ako kakonde buda. 5 years later saa hii niko 106 kilos. Hey, hiyo nikaa nilijikula mtu wa pili. Choice of words. Choice of director. Change script. Kujikula hapo hapo ingiani. Change script. Sawa? Yeah, ama nikaa nilikula valu wawili. Hiyo ni inside joke. Val, unatoroka nini? Eh? Haina wa. So, nilikuja nikuwa 56 kilos buda, mabaga, mabaga, mapizza, niko 106 kilos. So nilikuja buda, nikaingia shule, fiti sana, kila kitu ilikuwa swari, kila kitu ilikuwa sawa. Niliingia shule the first 2 years nikafanya leadership and management, nikaingia health studies in biomedical science, but nikaona ai, hapa hakuna pali naenda, hakuna. Nikaona acha nibadilishe, niingie arts, acting. Sasa nafanya Bachelor of Arts in Acting pale Edith Cowan University hapa tu Mount Lawley, si mbali, eh? So hapo ndio niko. But my story in Australia ni very easy. So mi nilikuwa nakwambia ukuja na ile ujanja tu ulikuwa nayo Kenya, yeah, uta succeed. Si ujanja yote, ile tu kidogo tu. Wacha niwaambie, unacheki huko Australia kusurvive kwanza kwa mabasi, yeah? Kwa mabasi huko lazima unalipa, unaenda tu na tag ti, unacheki una tag tu, yeah? Pesa inakatika, una tag. Mi unajua anko yangu alinipatianga so, $100. Akaniambia we hii so utapatia dereva kwa sababu hujapata kadi bado. Mi nikaenda pale nikapatia dere, dere akasema, sina change, you can just get in mate, don't worry, you can just get in. Nikashangaa guy huu ananipatia free. Ni sawa. Mi nikaingia nikakaa. Following morning tena nikapatia ni dere mwingine, nikampatia akaniambia, sorry mate, I don't have a change, just get in. Buda, hiyo so nilitumia mwezi mzima, sikuwa nalipa. Sikuwa nalipa, najua tu hapa hana change mia because ni asubuhi. Buda, ikafika siku ingine nimejichocha nikapata ni Muhindi. Imagine hata kutumia change ya basi, alitoa change yake ya wallet. Wahindi buda. Wahindi wanatutesa. Lakini ni sawa. Mi by then na miss home ile matu nachiki huku hakunanga ile ngoma ati muziki kalikali ya huku hakuna. Life ni hard, eh? Life kwa student ni hard. Kutafuta job, buda, hustle hapa inakuanga. Nikiingia nilipiga hustle mjengo kwanza, nikapiga mjengo, nikaingia jikoni, nikaanza kuoshaosha vyombo, hustle hustle. Unajua hapa Australia you are paid within an hour, per hour. So nilikuwa nalipo $20 an hour. So nikicalculate $20, tupige tu calculation, nikicalculate $20 an hour hivi unapata per week tuseme roughly unakula $800. $800 ukimultiply na 70 ya Kenya shillings. Producer, 800 ukimultiply na 70 unapata kitu kama 56,000 hivi ama. Yeah, 56,000. So kwa wiki unakula 56,000 ya Kenya. Kapigia hiyo wazazi hesabu wakasema huu mtoto ni sonko mbaya. Unakula 56,000 kwa wiki. Lakini hapo wajui bills ndio hiyo, school fees ndio hiyo. Buda, hapo unakuanga na license ya kila kitu. Kwanza hata sijaambia license. Hapa license unakuanga na license. Hata hii kiatu nimevaa. He, na hii kiatu pia lazima nikuwe na license. Kiatu unacheka nini? We, producer, unacheka we. Unajua, hey, hii park nakwambia kuna warembo, kuna warembo.
Tuoneshe.
Eh? Ati? Unataka? Kuna warembo, eh? Kuna warembo nakwambia we. Kamera kwangu, kamera kwangu, kamera kwangu tafadhali. Kamera kwangu, kamera kwangu, eh? So hapa watu wanadhani ase wako ng'ambo, wako na do. Ndio kuna do, but buda kuna expenses. Ni kukalculatia kwa mwaka unaweza pata nakula kama 2.5 million, but school fees inahitaji 3 million kwa mwaka. Hapo sijaweka rent, hapo sijaweka food, lazima kuna license ya kulipa plate za gari, license ya kulipa driving license yako, yeah?
Kuna ma license ni mob hapa hivi, but maisha ni kusukumana, maisha ni kukazana. Kitu ingine pia hapa life ya Australia, ngoja kwanza, wacha tupiga tu ka disclaimer hapo hivyo. Oh, hii ni just FYI, eh? Hao Wakenya wa Perth, hebu tuongee, tuambieni ukweli, nyi Wakenya mko Perth. Hii njia mnapelekana Lancelin, mnapelekana sijui Bunbury, mnapelekana sijui Wave Rock, umeanza kwenda Wave Rock mnasema rodi. Hiyo si rodi buda. Lancelin hapa ati mnafuatana magari 10 ati rodi. Lancelin. Lancelin ni kama watu wa Kenya, Lancelin ni kama kutoka railways mpaka Afya Center, ati watu wanaenda rodi. Ati hiyo ni rodi. Buda, WA state tuko, ni kubwa kuliko Kenya. So wacheni kwenda Lancelin. Najua ni ndio ni 1.5 hours. Hiyo si road. Hapo unaweza itiwa shift saa hii na nikimbie. But anyway, hii ni watu wa tabia wa Perth wako nayo wa Kenya. Sawa? So ujanja ingine pia ukitaka kusurvive hapa ni ya train. Unajua hapa train ni kitu ya maana sana. Train ni important. Sasa ukikuja Australia, by the way, lazima ujue kuendesha gari. Otherwise, hey buda, utakula kalesa, utakula kalesa ama ununue bike. By the way, bike inaweza okolea. So train, kuna time ilifika buda, sina coins. Nikaambia huyu security guard, boss, fanya aje? Unacheki niko na coins kidogo, sina ya kutosha, but nataka kufika place fulani. Akaniambia usijali, wewe ingia pale, wale wakikuitisha, unawaambia Steve, huyo security officer amekuambia uingie free. Mimi nikaingia tu pale. Jamaa kuja kuniitisha tiketi, nikamwambia Steve, by the way, ule police officer wa ile alikuja akaniambia naweza ingia bure. Wakasema sawa. Kusikia hivyo buda, kila time naenda train station nakutana na officer na mcall ama tunabonga tu hapo, tunabonga. Unajua wazungu wako honest. Tunabonga, namwambia thank you so much, my train is coming, it's nice to meet you, my name is Melkia. Ukijitambulisha lazima watakupatia jina yao. Nikajitambulisha Melkia, akaniambia Fred. Nikajua fare yangu ni Fred. Nikaingia kwa train, wale jamaa wakakam wakaanza kuniambia tiketi. Nikamwambia Fred, Fred by the way ndo aliniambia niingie kwa hii train. Akasema ni sawa. Ai buda. Hiyo ni survival series. Lazima ujue huyo jamaa anaitwa aje ama uguess tu unamwambia by the way Stephanie ule madam aliniambia niingie. Hiyo ni kusurvive. Kusurvive kwingine hapa Australia ndio watu wengine hawananga pesa, lakini huku kuna kusaidiwa. Unacheki kuna ma food bank, kuna nini zile zingine producer, eh? Kama ma op shop. Hizi ma op shop zinasaidianga watu sana, eh? Kama mimi na dress ni op shop. Hii ni $8, lakini ni convert Kenya shillings itakuwa pesa mingi. Kama hii saa, hii saa watu wanaona, wanasema, hii saa ni moto, hii saa ni pesa. Ai, hii saa nikiwaambia hii saa ni pesa ngapi, hata nyinyi mtaweza sema huyu jamaa yenyewe ni sofara, ni sofara kabisa. But anyway, kuna ma op shops, kuna ma food banks zenye wasee huenda wanawaambia, wanawapatia food hivi kuokolea kiplane. Kuna vitu kadhaa kadhaa unaweza fanya, but Australia in general, as long as una follow rules na uko in touch na everyone, hapa huwezi survive solo, huwezi. Lazima ujuane wasee wakueleze. Mimi buda sikuwa na kitu, lazima nifungue bank account, lazima nikuwe na tax file number. Lazima kuna vitu mob, lazima nikuwe na hiyo kadi ya kutravel. Kuna vitu mob lazima ujuane wasee wakueleze, ndio utasurvive. Otherwise buda, hapo utaweza kabisa kabisa. Lakini mimi nashukuru kwa wale watu, wazazi na marafiki wameniokolea, wamenijenga jenga hiyo Australia. Stori zangu zinaweza kuwa awkward kwa sababu mimi unajua saa zingine nakuanga na ujanja zingine mob mob. Stori zangu zinaweza kuwa za ufala, but next episode tukianza, hizi mbili nilishoot zilikuwa pilot. Next time zikianza hivi nitakuwa sasa naleta wasee wanawaambia story yao. Pia wewe usikie story yao, si story yangu peke yangu. Ama ni aje producer? Kwanza tunaanza na wewe producer. Unajua producer, nilikuambia wewe unatesa wanawake hapa, lakini wewe nimekuweka tu kando, nimekuweka tu kando. Anyway, other than that, mimi nashukuru na wazazi, please, my parents. Unajua wazazi wangu wanadhani bado mimi navaa manguo 20, 28 waist. Mimi ni mtu navaa 36, nimekuwa mkubwa. Baba yangu kwanza, unajua baba yangu alinitumia ati kiatu size 11. Ati ukitoshea hii kiatu wewe ni mwanaume. Ai boss, 11 tulimalizia kuvaa 2017. Siku hizi tunachezea 13 buda.
Hai buda. Hiyo swali ni muhimu, but tutaiongelea tu baadaye. So kiatu ni size 13, mpaka siku hizi mabeshte wangu nikivaa kiatu wanakuja wananiuliza, "Buda, kwani unalipa rent mara mbili? Kiatu ni kubwa, unalipia rent." Ai, matusi kando, but choice of words, boss. Choice of words, acha kucheka. Producer. So nilikuwa nasema mimi nilikuwa nashukuru by the way wasee wameanza ku watch video zangu. Boss, itakuwa moto saa hii, itakuwa moto. Ni venye kabaridi kameanza kuingia hapa Kings Park na warembo pia wako hapa Kings Park. So na producer naona nikaa ananifanyia harakisha harakisha. Ai boss, ni long weekend by the way, ni long weekend. On Monday ni nini? Birthday ya nani? Ni birthday ya Queen. Ni Queen's birthday, so on Monday ni ka holiday, ka public holiday. Leo inatamba mbaya City. Leo City inatamba ama ni aje?
Watoto wenyewe
Ah, hapo tunaweka kando. Anyway, mimi nashukuru wasee wameanza kuwatch video zangu. Next time tunaanza kuleta wasee wanaanza kuwapigia story yao wakiwa huku. Kuna watu walikuja njia vingine na kuna watu waliletwa na kuna watu walipatikana na wakaletwa. Unacheki?
Na wale walitolewa na bado wako hapo.
Na kuna wale walitolewa na bado wako. So hapo pia tunakachezea tu chini chini. Anyway, oh, Michael Rodza, comment yako producer alisema iko mufti. We tuma namba yako hapo hivyo nikusukumie ka M-Pesa ka $20, hiyo ni 2000, eh? Utakula lunch by the way, si ndio?
Na si achanga.
Eh? Si ya chang'aa by the way. Yeah, hiyo 2000 Madondo chapo, ingia hapo Muthurwa by the way.
Mandondo chapo.
Hiyo place buda nimemiss.
Na supu.
Eh? Hakuna kitu kaa mbaya nimemiss. Food hapa by the way na chumvi mob sana. Kwanza ma sausages ziko na chumvi mob. Eh? Na nimemiss masamosa mutura. Buda nikikuja Kenya. Wacha tu, wacha tu. Anyway, we Val, kuja ugotee watu. Huyu jamaa, wacha nikwambie. Kuja ugotee watu. Huyu jamaa kwanza nimemulisha ameko huyu jamaa uko na Val. Eh? Eh, umepiga luku.
Luku ya leo.
Yeah? Luku ni ya leo ama jana?
Usini mark na
Ah, Valentino ndo nakuja episode 1 atatuelezea ulikujaje na mbona umekondeana. Unajua watu wengine wakimea wewe unakondeana. Yeah? So Valentino uko pale utaanikwa.
Ni kazi, ni kazi.
Ni kazi, ni job, eh? Ni nini, eh? Luku ya leo ulisikia ni Kings Park.
Kings Park.
We?
Ah, teke teke mchana.
Eh, teke teke.
Teke teke.
Eh, ndo nakuona ulikuwa unakimbizana na na anti pale.
Ah, hiyo. Baadaye.
Oh, sawa, baadaye. So watu wangu enyewe, thanks so much. Mimi na appreciate kwa watu wameanza kuwatch video. Tutaonana baadaye next time. Kwa wale wana subscribe, subscribe. Kwa wale wana like, wana like. Kwa wale wana dislike, ah, pia nyinyi dislike video tafadhali. Unajua lazima kuwe na good and bad. Anyway, mimi niko, other than that, peace out. Na muombe, ombeni, omba Mungu. Asanteni. Iko sawa.